Ndani ya episodi 107 tunaendelea kusonga mbele.
May makaw.
Wanamwamini sasa huyu mwenda wazimu, wanamuita Bernard, wakati kumbe yeye anaitwa Lock Boy, ambaye ni hatari sana, polisi wanaweza kuja kuwakamata.
Kilala ko yun. Delikado na po dito.
Sasa hapa cha msingi ni kubeba silaha na kuondoka. Lakini jamaa anasema naweza mkaniamini, tukaenda wote. Kwa hiyo jamaa aliondoka nao, na sasa anawapeleka sehemu anapojua yeye ataweza kuwashinyenta vizuri. Jamani, Santino ulikuwa wapi jamani?
Naririnig wala bahay na to.
Nimesikia ugomvi kila sehemu. Humu ndani hakuna hata amani, ni kila siku matatizo tu.
Namin. Malamang
Sasa ni hatari kwa huyu bibie, kwa sababu stress kwa mwanamke mjamzito ni hatari kwa mimba changa.
sino.
Santino, mimi sitaki mtoto wangu aweze kuwa kama wao hawa.
Ayoko maging anak natin.
Binti atamani kuona mtoto wake anakuja kuwa kama familia yake. Anamwambia mlembo, leta mkono, nitahakikisha kwamba nakulinda Elka, hilo jambo haliwezi kutokea, na kuahidi nitakuwa baba mzuri, nitalea mtoto wako na nitakuwa mtu mzuri, na mtoto wako atakuwa mtu mzuri, atamwogopa Mungu, ataheshimu watu.
Napangako ko. Mata na mabuti.
Sasa haya maneno anayoongea katoto kanakodoa macho tu, Yani kanaona haya dunia ndio imekamilika. Yani kanaona haya ndio mapenzi.
Perfect yung situation natin, pero
Yani ndio hivyo, hata kama hali ni mbaya, lakini na furaha kwa sababu nimekutana na wewe, kwa sababu wewe umenifanya nionekane kuwa machua.
dahil sa'yo nag-mature. Ang dami ko pa.
Sasa hivi nimetambua vitu vingi, kupambana kwa ajili ya kuwa wazi.
And honestly,
Maisha yangu hayana maana yoyote bila kukutana na wewe.
nakilala kita.
Tangu nimekutana na wewe umefanya nibadilike. Leta mkono mwingine mama. Kabinti kana enjoy maisha, kanaona haya ndio mambo. Si unajua watu hakika wanaishi kwa hisia eti.
Tayo ng tadhana.
Anasema hata kama hatima itakuwa imecheza na sisi, lakini bado mimi na furaha pamoja na wewe. Katika nyakati ngumu, katika siku zijazo, na imani mambo yatakuwa sawa.
Kung magiging
Natumaini tutaendelea kuwa na maisha mazuri. Tutakuwa forever, tutakuwa daima. Kabinti kakaona hii ndio dunia jamani, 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 binamu. Binamu naniua binamu. Hatari kweli kweli. Kama mpenda Santino kweli kweli, lakini walikuwa wajuani kama ni mtoto wa kaka na dada. Kwa hiyo ni mtu na binamu yake. Ndio maisha yamekuwa hivyo. Penzi limeota, likakaa vizuri mpaka wakapeana mimba, mambo yakaendelea kuwa mazuri namna hiyo. Lakini yajayo yanafurahisha mzee baba. Wakati huu hapa kuna Yesu Mnazareti anaombwa. Mama yuko hapa anafanya ibada yake, anamlilia Mwenyezi Mungu wake, anamwambia Yesu Mnazareti, najua ni hatari na tuzunguka sisi na ni jambo serious, yani manake liko limesimama kweli kweli,
Ko na matindi ang at ilayo sa peligro.
lakini naomba utulinde sisi. Na ni kweli wao wanaingia kwenye hatari kwa sababu wako na huyu mpuzi. Wakaletwa sehemu moja hivi, usiruhusu jambo lolote bali kawakuta.
Kaya ang gagawin nila.
Chochote wanachofanya Mungu atizame na uangalie. Mama anamwombea mume wake na mtoto, lakini wameshaingia mikononi mwa Rock Boy ambaye ana maficho yake maalum, ambapo anaenda kuficha kosi zima ili la Tangoli ili alitumie kumuua Miguelito, na wakati huo atakapopata nafasi amuue na Tangoli. Hapa ndio sehemu ambapo hakuna option yoyote zaidi ya wao, inabidi waje wajifiche.
Pasok na kayo.
Anaambia mnaweza mkaingia ndani wakiwa wana silaha nzito walizozitoa kwa bwana Donato ambaye ameshauawa na huyu mtu. Anasema nyumba bwana Bernard mbona ni kubwa sana?
Mo talaga to?
Anasema kweli nyumba ni ya kwako kweli wewe?
Lolo ko to eh.
Anaulizwa hii nyumba ni ya kwake, anasema kwamba ni nyumba ambayo alilisi kutoka kwa babu yake. Na hapa wako salama? Wanasema wako salama sana katika hii nyumba. Ni nyumba ya kifahari sana na imiliki ujamaa kwa sababu ni nyumba ya babake, na babake ni miongoni kati ya watu wafanya biashara haramu, na ndio maana anamiliki nyumba kubwa kama hii. Na jamaa kawaleta hapa. Anasema hii nyumba moja nzuri sana.
Oo eh.
Oi.
Pumupunta nga lang kami dito para linis.
Anasema huwa ndio hivyo, anakuja hapa kwa muda kusafisha, lakini ni muda kitambo kidogo.
Oo naman.
Of course ni kwamba
Sa akin, kulang pa nga to eh.
mmenisaidia na mimi nataka kuwalipa tu.
Bernard.
Bernard, pole sana.
Ana.
Na pia samahani kwa kusumbua. Maana mwisho wa siku imekuwa ni balaa, tumekuingiza kwenye hatari. Anaambia hakuna shida Tangoli, hakuna shida.
Ngayon na
Na jamani mpole, asikwambie mtu.
patay na ako. Kung tulungan.
Kiukweli bila nyinyi ningekuwa nimeshakufa kwa sasa. Kwa hiyo najaribu ku return favor, narudisha tu wema mlionitendea. Kwa hiyo usijali Tangoli.
Tayo doon kay Mang Donato.
Ndio hivyo hakika.
Kung ilalaglag kayo.
Nilijua Donato angeweza kuwauza huyu.
Yung pera, makukuha niya sa
Na pengine pesa nyingi angepewa.
Niwala na magagawa ni Mang Donato yung...
Lakini mimi sijaamini bado mpaka sasa kama Donato anaweza kufanya jambo kama hilo.
Alikuwa ni mtu mbaya yule, mimi nawaambia. Alikuwa mtu mbaya. Sasa nyinyi kataeni sasa. Ukweli mimi nilisikia akiongea na polisi.
Pulis. At ila.
Hakika alikuwa anataka kuwachoma.
Pakasamang
Donato huyu bwana ni terrible man, mtu mshenzi sana. Mshenzi sana kabisa. Wanamwamini huyu jamaa lakini wengine hawamwamini.
tayo.
Lakini at least mko salama sasa, mnaweza mkajisikia nyumbani hapa.
Upo kayo.
Naomba mkae. Sasa siku atakapogundua huyu ni mtoto wa Devina, jamaa lina akili hili, linapanga mipango vizuri kwa sababu linajua halina nguvu, kwa hiyo lazima litumie akili nyingi. Na watu wenye nguvu ukitaka kuwawini lazima utumie akili. Anauliza mnataka kinywaji chochote?
Ayos.
Ambia basi mimi niko poa.
Pahinga lang.
Tunahitaji kupumzika tu kwa sababu tumetoka katika mapambano mazito.
Sige.
Basi sawa.
Pagkain.
Ngoja nikawaletee misosi na vinywaji kidogo, nipatieni muda. Ujamaa akatoka bwana.
Labas ang ginawa.
Guerrero walichofanya katika familia yangu ni jambo ambalo sio la kusameheka.
Pamilya namin.
Yaani siwasamei.
Pinatay nila si
Wamemuua babangu washenzi wakubwa hawa.
Buhay din ang kapalit nun.
Damu lazima ilipe kwa damu. Kiua kwa upanga na utauawa kwa upanga. Haya, plani yako ni ipi baba?
Bukas ay kikilos.
Kesho ambush kwa familia ya Guerrero. Piga wote nyumbani kwao, chapa sana.
Ay ititira.
Sitoacha hata nzi wa nyumbani kwao.
Kinanti nila ang mga
Wao washenzi wamecheza na Montenegro.
sila.
Tutawafuta katika hii dunia. Sitoacha mtu. Jicho kwa jicho, jino kwa jino.
Ngipin sa ngipin. Kaya maganda kayo.
Naombeni mjiandae. Kesho nyumbani kwao tunawatimbia kwao mapema sana.
Paano ito?
Na hiyo itakuwa ni full scale war. Yaani ni vita iliyokamilika ambayo imepangwa. Mzee naye sasa akaamua kuchukua simu, akasema sasa mitandao sasa hivi simu mingi. Akaamua kunywa kwanza kidogo pombe, akakata mshipa wa aibu. Sasa akaanza kujirekodi mzee. Kwanza akapiga simu, simu ikaanza kuita.
May ipapadala ko sa iyong link.
Na kutumia linki, anamwambia mtu mmoja, naomba uiupload kila sehemu, mitandao yote.
Doon mo
Hakikisha hii linki inasambaa kila sehemu, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu huko, kwenye website kubwa. Tupia hiyo linki.
kung sasabi.
Nataka kitu kilipuke mapema. Nataka hii habari nayokupatia ilipuke mapema. Mzee anasema anatuma linki. Ina maana kuna kitu alikuwa amesha kirekodi hapa tayari mzee. Maana alikuwa na simu yake. Wakati jamaa anaenda kufungua ile friji ile, anaenda kuchukua vinywaji. Wakati ule simu ilikuwa inaita. Mtoto akiwa katika plani yake, baba naye ana plani yake. Anacheka.
Hello, Rocky Boy.
Wewe uko wapi Lock Boy?
Saan ka nagpunta?
Umeenda wapi? Mama usijali. Hemu hisi. Mwisho wa siku nimepata uaminifu kwa Tangoli.
Tama na ako.
Sasa hivi nimekuwa sehemu ya mzunguko wake mdogo. Fikiria kwamba wote wameniamini mimi kwa sasa.
Sabi ko sa'yo, anak.
Nakwambia Tangoli ni hatari, dangerous man. Nakwambia utakuja umia vibaya wewe.
Kami na rin niyang
Yule jamani hatari, ni hatari, akigundua umekwisha. Yaani atakuua vibaya mno. Mama, usije jamani umwamini mtoto wako wewe mpuzi.
Don't you trust your mana?
Mimi niko kama wewe na baba, niko smart.
Smart. Alam.
Ina maana kama hujui sasa, kwa taarifa yako, mimi nimekuwa rafiki na adui mbaya wa kwangu.
Ang kalab.
Adui ambaye alinibonda bonda yule mshenzi akanipiga vibaya sana, mimi nataka nije nimpige hivyo hivyo.
May mga
Lakini kumbuka Tangoli huwa hapambani peke yake.
tropa niya.
Ana marafiki zake, na kwambia hivi wako tayari kufa kwa ajili yake.
Ang buhay.
That's why.
Anasema ndio maana huyu jamaa anakuwa dhaifu.
At ako hindi.
Na mimi sio mjinga mama. Haha.
Kaya ko si Tanggol.
Mimi siwezi kumchukua Tangoli.
Sama pa niya ang buong tropa niya.
Nataka hata yeye na marafiki zake wote. Unaelewa mama?
Do this.
Naweza kulifanya hili jambo.
Silang
Naenda kuwaua wote. Wote.
Sinasabi.
Anamwambia, nakwambia kuwa makini. Ndio maana nakwambia kuwa makini. Kwa hili mama unanizengua tu. Asiyesikia la mkuu mguu vunjika guu. Ana hasira kwa sababu alipigwa usiku mmoja kwa sababu alikuwa anabaka mtu. Yaani ni mtoto lunatic huyu, ni mwehu na ni chizi kweli kweli. Kuna watu kama hao duniani sio kukutana nao, wanakuwa huku unacheka nao. Yaani unaweza ukamwona lijinga lijinga hivi kama litaila, kumbe lina mipango mibaya ya kishetani. Ndio unasikia mtu anakamata mtu anamkata sikio, anamkata miguu. Ndio watu kama hawa. Wana mawazo kama ukiwa unaongea naye hivi unajua unaongea na mtu yuko sawa. Kwa kuwa makini sana, kuna watu wehu duniani. Ila kwa sababu hawajagundulika tu tunaishi nao kwenye jamii. Na ndio anakuja kushangaa siku moja anafanya jambo kumbe alikuwa amelipanga muda mrefu.
Ni wehu.
Kain ko kayo
Lockboy sasa atahakikisha kwamba anawazimisha hawa watu wote.
nyo ang lahat ng
Sasa baada ya nyinyi kuwa mmeua familia ya Guerrero, alafu mimi nitakuwa nawaua nyinyi mmoja baada ya mwingine. Kwa anachotaka yeye kwanza hawa watumie wakamuulia adui yake, yani wakaue familia ya Guerrero, alafu baada ya hapo Yesu atakuwa bado anaendelea kumwamini, alafu ataanza kuua mmoja baada ya mwingine.
Sa anak mo.
Usijali juu ya mtoto wako.
Ang Mondragon.
Yeye ni Mondragon.
Ang kinatatakutan.
Yeye ni mwanaume ambaye asiogopa, afu ni shujaa. Devina.
Mel.
Hebu angalia. Emil, nini tena? Inabidi uone kitu. Familia ya Guerrero wameiba pesa, washenzi hao ni majizi wakubwa.
Kumalat na ba?
Anasema nimewachoma wao, wamevunga kuletea bara. Sasa watu watashuhudia na wataamua kwenda na hii kitu inaenda viral.
Lando?
Anasema umefanya hili jambo kweli eh?
Burahin mo yan ngayon din!
Naomba ufute hii kitu haraka. Nifute?
Friend.
Kwa nini nifute?
Sabi ko dyan.
Kila kitu nilichosema ni kweli juu ya watu washenzi. Sasa manake hawa watu wanapokufa na wao wanakufa kibiashara. Devina anaendelea kugundua amechagua tena, kaluka mkojo kakanyaga mavi, bora angekaa kwa Tangoli.
Malang sa kanila yan.
Anasema washenzi wanastahili hawa. Mama anajua kwamba mipango yao yote tafeli na wao wataishia gerezani.
Sa ng mga Guerrero.
Anasema washenzi wakubwa Guerrero. Anasema sasa kwa mfano wanapodondoka, na imani watatuingiza na sisi pia pamoja nao.
Hinahiya
Ina maana wote sisi ni watu wa aina moja. Brand, huu ndio mwanzo wa uchunguzi, utaanzia hapo. Jina lako lazima liwekwe humo ndani.
Natin.
Tayari mwisho wa siku kila kitu ulichokipambania kinakwenda. Anaambia mjinga wewe. Najua hili jambo litatokea. Sasa hivi public watajua.
Ang pera niyan, galing sa
Na hizo pesa zinatoka kwa watu ambao ni wala rushwa. Lakini usijali.
Meron na ako solusyon niya.
Mimi tayari na solution.
Na bukas din,
Kesho nitaongea pamoja na mwanasheria wangu.
siya na lahat ba?
Anajua nini cha kufanya kuniokoa mimi katika hichi kisanga. Mama anaogopa kwa sababu mali zao zote zitakwenda kuishia pabaya. Yaani nguvu zote walizozipambania za kutengeneza jina hilo la Mondragon na biashara zao zinakufa kwa sababu hizo biashara zao zinaendeshwa kupitia serikali ambayo inakula rushwa.
Ating kwarto.
Ambia chumba hiki kiko sawa. Mnaweza mkakaa hapa.
Ay, Santo Bernard.
Basi sawa Bernard, wanamjua ni Bernard, kumbe anaitwa Lockboy. Anaambia kwa kweli umetutendea jambo zuri.
Na ako ah.
Basi sawa, mimi napumzika na mwenyewe nimechoka.
Na ako. See?
Basi sawa. Huyu Bernard bwana haeleweki. Watu wenye majina ya Bernard bwana hatari sana. Bwana,
Grabe ano?
tunashukuru mtu wema wake aliofanya Bernard ya.
Kain na tayo.
Lakini huyu jamaa angalau tupate kusinzia kidogo hapa.
Tulog pa tayo dito.
Hindi ko akalain na
Mimi sikuweza kufikiria kama polisi wanaweza kutufuatilia si wakatugundua tulipojificha.
matutunto tayo ng mga pulis.
Mundo natin.
Anasema sasa dunia yao inaenda kuwa ni ndogo.
Tago.
Popote wanapojificha wataendelea kuwa track, wataendelea kuwafuatilia.
Ito na nila tayo.
Ina maana Guerrero hawatoacha.
At hindi nila tayo nauulit na papat.
Watatamani kutukamata na kutuua sisi.
Lulusog
Kesho tunawavamia wao katika mjengo wao.
tayo ititira.
Hatuachi nafsi hata moja ya Guerrero ikiwa inaishi. Tunachinja wote. Ni pazito hapo. Hapana mchezo. Wanasema hawatobakiza hata mmoja. Lazima wadedishe wote. Mwamba huyu hapa, mzee wa plani. Anasema yani nitawaua mmoja baada ya mwingine. Yaani baada ya wao kumaliza familia Guerrero, yeye ndio ataanza kuwaua mmoja baada ya mwingine. Mwamba huyo. Wanamuita Bernard. Mwehu, tena ni mwehu haswa. Na asikwambie mtu ni chizi. Amekuja katika himaya ambayo anaimiliki yeye. Sasa hivi anaamua kujipanga sasa. Naona sasa hapa yuko safi, yuko katika dunia yake. Dunia yake ya kishetani. Ni shetani kweli kweli huyu jamaa. Asikwambie mtu. Hapa ndipo anasema ndio ulimwengu wake wa kishetani. Anafanyaga mambo mengi ya kishetani ambayo yani huwezi amini. Kwanza ana vitu vyake anavyovijua yeye tu. Ana masilaha yake, awe mashoka, anaweza kukamata mtu akakukatakata vipande, akakutengeneza. Yani ni karakana kwa kifupi. Sasa discuss mtu ana karakana.
Kung
Akakujaza kwenye 18. Anasema kama ungejua navyopenda natamani kukuua ni kukatakate vipande.
tapusin ang buhay. Sayang
Yani nitahakikisha kwamba hata hivyo utakufa muda si mrefu.
agad kita. Tatapusin mo pa ang mga Guerrero.
Baada tu ya kuwa umeua familia ya Guerrero kwa ajili yangu. Sasa
May pa akong sorpresa.
na surprise nzuri kwa ajili yako.
At sa mga kaibigan.
Yaani wewe pamoja na marafiki zako waaminifu hao wote nitakuwa na wakata vipande vipande. Ehehehe. Ni Lunatic mwenda wazimu wanamuita Mr. Bernard ama Local Boy kutoka ndani ya Mondragon. Anatisha ujamaa na hafai hata kidogo. Upande wa pili ujamaa anaangalia alivyokuwa kijana, leo anazeeka, umri unaenda. Anaona kabisa nyakati zake za uzee hizi, anaelekea mwishoni. Santino anamuita babu, ndio mjukuu wangu.
Kung mamasamahin po nila yung pagsama ko, mas mabuti po siguro dito na lang po.
Kama wao hawataki nijumuike nao katika familia, usiong'anize.
Ito na
Anaambia hii ni dunia yako eh? Lazima uzoee, na kuanzia sasa umeshakuwa ni familia ya Guerrero.
ang pagiging
Kwa hiyo usiogope, kila kitu kitakuwa sawa. Mzee yuko zake hapo, anaongea na mjukuu wake, anaambia babu,
Sana po, Lo, hindi po
natumaini hautoingiza issue ya familia kuhusiana na Miguelito. Anaambia mjukuu wangu, nisikilize, nataka kuwa muwazi tu kwako,
Aaminin ko sa iyo,
nataka niwe muwazi kwako.
may mga
Nilifanya makosa sana katika mji huu, nataka tu nikuambie. Lakini babu, na uhakika jambo moja,
sa inyo.
heshima yako ni kubwa,
Po kayo bilang napakabuting padre de pamilya.
najua mambo yatakaa sawa,
Lahat para sa kanyang mga anak at kanyang apo.
najua umefanya kila kitu kwa ajili ya mjukuu zako. Ambaye anashukuru kwa kuweza kuniamini.
sapat na.
Mzee sasa anajuta, anasema tu wewe kutambua tu hii ina maana kubwa sana kwangu,
Sana
na natumaini kwamba
maalala ng Maynila,
Manila itanikumbuka mimi kwa yale niliyoyafanya wakati nikiwa nimeondoka, na sio kwa sababu yale mabaya, lakini
kalde na kanan nang dahil sa makapangyarihan.
kwa sababu ya nguvu aliyokuwa nayo mzee.
Palagay ko,
Lakini babu, mimi naamini kwamba watu wataona ukweli wa Gustavo Guerrero ni mtu aina gani, lakini muda si mrefu watakapokuja kukutambua, anasema kwa kweli wewe ni good person, ni mtu mzuri sana, unaelewa hata uzuri wa mtu mbaya.
kilala pa ng mga tao ko sa inyo, Lo.
Babu anasema huyu ni good person.
Suot mo ito.
Alimwambia hii kwa ajili yako.
Bigay ko.
Anamwambia nakupatia zawadi. Jiulize, unapewa saa ya babu ambayo ni ya gharama, afu alikuwa kiongozi meya.
Salamat po.
Anamwambia nashukuru. Mzee kampa zawadi mjukuu wake leo, akamwambia iweke mkononi kuanzia siku hiyo hiyo zawadi.
Salamat.
Anamwambia nashukuru, anambia hiyo itakupendeza sana. Amepata bahati ya kukaa na mjukuu wake mmoja ambaye ni Santino, na Santino akapata kumjua huyu mzee kwa uchache angalau, japo ni mzee mbaya na anakili mabaya yake.
Naglabas ng video tungkol sa mga anomalya ng mga Guerrero. Yan, panoorin nyo.
Sasa jamani, hebu angalieni, kuna mtu mmoja ameweka video hapa anazungumzia juu ya Guerrero kwamba ni watu washenzi wala rushwa na wapuuzi wakubwa, wamekuwa wanaweka project za serikali wanapiga hela. Babu, hebu angalia huku tayari tumechomwa na mtu. Ambaye umeona hii kitu? Bana, kuna mtu anaitwa Brando. Video yake ameiweka live mitandaoni, anasema watu wa Guerrero wanakula pesa za serikali katika shughuli za serikali zinazokuwa zinafanyika. Sasa ni balaa zito hili. Anasema kampuni nyingi zinapata kazi katika familia ya Guerrero, lakini zinatoa pesa nyingi kuwarudishia watu. Kwa hiyo wanakula hela ya serikali, na miradi mingi ya serikali inakuwa ni ya hovyo kwa sababu wale wanaochukua mikataba ni watu wao, familia ya Guerrero. Wanatengeneza vitu kwa bajeti ndogo, alafu pesa zote zinaenda katika mifuko yao. Kwa hiyo ukiangalia lile daraja la kwenye wanaliita basketball, budget ilikuwa ni kubwa sana, ila hao washenzi wamekata pesa, wamekula. Kwa hiyo project zote ambazo walikuwa wamekula pesa, jamaa akawaumbua. Hawa ni washenzi kabisa, wapuuzi, watu wa familia Guerrero.
At linalagay namin
Sasa ni washenzi wanaweka pesa zao katika mabegi yao, milioni za cash wanachukua hawa jamaa, wanaendelea kuiba, ni majizi na hakuna mtu ambaye anawatrace.
milyon-milyon ang laman.
Na mimi na ushahidi wote nilionao, na nitathibitisha kila kitu ambacho nasema kwamba ni kweli. Kwa hiyo sasa ndio wakati wa kuanguka washenzi, na mikataba ninayo hii hapa. Hii hapa mikataba nawaonesha. Sasa jamaa akachoma kila kitu na mikataba anayo kaweka hadharani. Kwa hiyo mpaka sasa wanakuwa wanaibia pesa washenzi, hata mfuko ule wa serikali kwa ajili ya huduma za kijamii zile wamebeba pesa. Washenzi wakubwa hawana huruma na watu.
Sa mga taong bumoto sa kanila.
Hawa washenzi wameendelea kuiba kula hata kwa watu. Wamewalipa watu pesa nyingi ili waweze kuwapatia kula. Ni majizi familia ya Guerrero. Haya sasa. Mzee akapandisha pressure, jina lake linaharibiwa. What?
Anong
Oh, mea ana mkosi huyu. Nini tufanye sasa?
Magsalta.
Una jambo la kusema?
Over to.
Au tunatulia tu?
AI lang to.
Haya, tunaweza tukasema hii ni AI kwamba ni uongo. Hii sio uongo kwa sababu mtu anaonyesha mpaka mikataba.
Ugnayan natin sa from the start.
Nilijua tu toka mwanzo hawa watu ni washenzi, sio wa kuamini. Anasema mambo yalikuwa yanaenda vizuri sana na Mondragon kabla.
Dragon dati.
Lakini wewe ndio ulianzisha haya mambo yako ya kipumbavu kwa sababu ya tamaa zako. Wewe na Rock Boy, ugomvi wako na Rock Boy.
Put the blame.
Acha kunilaumu mimi bwana. Mimi sijahusika katika hili.
You did!
Wewe ndio umefanya. Anasema sikiliza.
Turuan!
Wewe na Devina ndio wote.
To!
Nyote ni makosa yenu.
Wala na sa atin ang lahat, to. Nagsisisihan pa kayo?
Hebu angalia mnaanza kunyoshana vidole sasa hivi.
Paano natin?
Badala ya kufikia namna ya kufix hili jambo. Ndugu wawili wananyoshana vidole. Huyu ndo amesababisha Rock Boy akawa na hasira. Na wakatoa juba wanakuja. Mama yangu.
Guerrero sa mga natin sila sa labas.
Ebana ni hatari. Yaani ni tela mbunda mpaka ngwenekele mbunda.
Ito na
Yaani unaambia ni muda sasa kwa ajili ya kuwawasha moto.
Guerrero City Hall.
Tunaenda kuwawasha moto. Tunapata haki ya babu. Anasema Tangoli. Jamani anajumuika anasema sasa jamani mnaelekea wapi?
Naman ako.
Na mimi naweza nikaje eti eh? Anasema hatutaki wewe uingie kwenye issue.
Sige na.
Sigina sawa.
Sama na, sama na.
Naomba mniruhusu basi na mimi nije jamani, na mimi ndo nataka nijifunze hivyo na umeniokoa mwanzo. Hey, jamani. Naweza nikatumia hata mkao msaada kwenye udreva, naweza nikawasaidia.
Tara.
Twende.
Yun. Sige, Tanggol.
Sawa Tangoli, sawa. Jamaa akaona naye aweze kuwa dereva na kuahidi kabisa nitakaa kwenye gari. Kwa hiyo jamaa akasema atakuwa dereva. Angalia jamaa alivyovaa mikanda hiyo, babake sho lake hilo. Anambia sasa babako mwenyewe ndio hivyo. Wewe usimtukane huyu jamaa. Nitahakikisha haki inapatikana kwa baba. Na nitahakikisha kwenda kumwambia Tangoli. Umesemaje wewe? Upande wa pili uko unatukanana. Umefanya makosa wewe. Kwa mara ya kwanza umeingia kwenye nguvu, umeharibu mpaka sifa yetu. Wewe baba rudisha au maneno unaniambia. Unaona mimi ni mtu haramu eti eh? Miguelito mtoto ku pressure tayari wanapeleka hospitalini. Njiani huko ndiko patamu. Wakati wananzengo wanaandamana, Miguelito anapopenda kula kugombana kama kula, akamwambia let's go boys. Wakati dereva amekamata chuma. Sasa maskini wa Mungu babu na mwijukuu wake wako hatarini. Tangoli jamaa hawazi dada yake yuko katika wakati mgumu, yeye anamwanzia Tangoli. Chuma linasonga mbele eh? Miguelito! Maskini wa Mungu mtoto kapigwa chuma, mama anaambiwa tuondoke. Bana balaa linaendelea kuwa ni zito. Tukutane wiki ijayo alafu tutaweza kuyazungumza hayo mengi zaidi. Mimi sina mengi zaidi ya kukwambia, episodi mbili za hapa zinafunga hesabu za wiki. DJ Junior ndo langu jina. Asante na bye bye. Mambo ni moto mzee babu, usikose wiki ijayo. Maana varangati hilo na Tangoli ajui anayecheza naye ni mtu aina gani. Hii ni noma sana mzee baba.